Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu tena tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani. Kama ndo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kuombe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakuwekea hapa. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila siku. Sote kwa pamoja tunafahamu siku ya jana Simba ilikuwa ikiwakaribisha dimbani Azam FC, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa timu hizo kutoshana nguvu na kuibuka na pointi moja kila mmoja baada ya kuamuliwa na magoli yaliyotiwa kimiani na Prince Mpumelelo Dube pamoja na Abdallah Kheri wa Azam FC ambaye alijifunga kunako dakika za jioni. Kufuatia ishu hiyo, alikuwa msemaji wa zamani wa Young Africans Haji Sunday Manara amezungumzia mchezo huo na kueleza kile ambacho amekiona kuelekea ni nani atakuwa bingwa wa msimu huu wa NBC Premier League. Manara amesema hivi: kwa matokeo ya leo, yani jana, Makolo maana yake tukishinda kesho tupo juu kwa alama 8. Imagine being us, na zitakuwa zimebaki game 7 tu. Kiufupi kwenye mechi hizo 7 itabidi tufungue mechi 3 tu ndio mandunduka washinde ubingwa. Labda tumerugwa, labda tumelogwa. Yanga hii ipoteze mechi 3. Yanga hii hii ya GSM na Profesa Nabi akauliza. Yes, itatubidi kesho tucheze kama champions wa nchi hii ili kupalilia ubingwa wetu. Ya Makolo tuwaachie wenyewe na mazingaombwe yao. Ni kile ambacho amekizungumza msemaji wa zamani wa Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa hajihusishi na masuala ya kimpira direct kutokana na kuwa suspended na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara kupitia bodi ya ligi baada ya kuwa na shutuma mbalimbali zikiwemo kutokumheshimu kiongozi wa mpira wa miguu nchini ambaye ni rais wa shirikisho Wallace Karia katika mechi ya Azam Confederation Cup ambayo ilifanyika kule jijini Arusha mwaka uliopita. Lakini tukiachana na hilo tu, mimi nahitaji tu maoni yako kwa ufupi. Unaungana na Haji Sunday Manara katika hili kwamba Young Africans wanao nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wao kwa mechi 7 ambazo watakuwa wanacheza kwa hivi karibuni. Wanao nafasi ama tutarajie kuona mengine katika maajabu ya soka la Tanzania na soka ambalo ulimwengu wote tunafahamu kwamba soka ni mchezo ambao sio wa kuzungumzia sana, unazungumza kiwanjani.